Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Ninawakaribisha ili niwapakulie yale ambayo yameweza kutendeka na yameweza kufanyiwa uhakiki. Jina langu ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Nikope lako sikio tafadhali, tuweze kusonga mbele kwa utaratibu, na kama wewe ni mgeni, please piga subscription. William Ruto, Kimani Ichungwah, mbunge wa Laikipia East, wameweza kupata habari ambazo si nzuri kipindi ambapo wanazidi kujiandaa kumng'oa Rigathi Gachagua mamlakani. Sote tunaelewa kwamba Rais Ruto aliweza kusaini kwamba Rigathi Gachagua aondolewe mamlakani. So yeye ndiye aliweza kupush impeachment motion. Wakaweza kusema kwamba Rigathi Gachagua anapaswa kuondolewa mamlakani kwa sababu aliweza kuyafanya makosa 11. Kati ya makosa hayo wakasema kwamba Gachagua ameweza kujinyakulia mali ya shilingi bilioni 5.5 chini ya miaka miwili ambayo ameweza kuingia mamlakani. Katika mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani, wakaweza kuelezea jinsi ambavyo Gachagua ameweza kupata mali, amenunua mahoteli mangapi. Kipindi ambapo imeweza kusalia chini ya masaa 36 Gachagua aweze kufika bungeni kujitetea, wabunge waweze kumkaanga Rigathi Gachagua. Gachagua ameweza kutuma ushahidi wake kuelekea kwa bunge la kitaifa kuelezea hayo mali ambayo wabunge wanatuhumu kwamba ni yake, sio yake. Kipindi ambapo umeweza kushtakiwa, there is an affidavit ambayo unafaa kutuma ili clerks wa bunge waweze kupitia, waone kile ambacho utakuwa unakizungumza endapo kipo ndani ya yale ambayo uliweza kuyatuma kwa ushahidi wako ambao umeweza kuandikwa. So wanahabari wetu wameweza kuchunguza ule ushahidi ambao Gachagua aliweza kuutuma kuelekea kwa bunge la kitaifa, affidavit. Na cha kushangaza, William Ruto, Mwangi Kiunjuri, Eric Wamumbi, Betty Maina, Kimani Ichungwah wameweza kupatwa na mshangao pamoja na Mwangi Mutesi kwa sababu Rigathi Gachagua ameweza kusema kwamba yale makosa ambayo wanamweketi kwamba ameweza kupata mali shilingi bilioni 5.5 chini ya miaka miwili na ameweza kununua mahoteli, hayo mali si yake, bali ni ya ndugu yake mkubwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri aliyeweza kukufa kupitia kwa ajali ya barabarani, kisha akamwachia yale mali aweze kuyasimamia. Mali ni ya ndugu yake, lakini Gachagua kwa sababu yeye ndiye ndugu peke yake ameweza kusalia kwao, akaweza kuchaguliwa kama msimamizi, wala mali si yake. Ndugu yake Rigathi Gachagua mwenye aliweza kukufa kupitia kwa ajali, aliyekuwa anaitwa Nderitu Gachagua, alikuwa na mali na yuko na watoto, kulingana na ushahidi ambao Rigathi Gachagua ameweza kuwasilisha katika bunge la kitaifa kwamba ndugu yake alikuwa na mali na alikuwa na watoto, kwa sababu watoto wa ndugu yake mwenye aliweza kukufa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua walikuwa ni wadogo, hawangeweza kusimamia yale mali. Akaweza kumchagua Rigathi Gachagua kama executor atakayesimamia mali hayo kwa muda mpaka kipindi ambapo watoto watafika ule umri wa kuweza kupewa mali yao, sasa atawapea. Najua hata wabunge wameweza kushtuka.
Wabunge wameweza kushtuka. Katika ushahidi ambao umeweza kutumwa katika bunge la kitaifa na mawakili wa familia ya ndugu ya Gachagua mwenye anaitwa Nderitu Gachagua, mawakili wakiongozwa na Mwangi Mathenge pamoja na Njoroge Regeru wanasema kwamba mkahawa wa Vipingo Beach Resort Limited ambao ni moja ya mali ambayo wabunge wanashuku kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuyapata chini ya miaka miwili, ni mkahawa ambao uliweza kununuliwa na ndugu yake Rigathi Gachagua, Nderitu Gachagua, kipindi ambapo alikuwa hai kabla hajaweza kufariki. Unanielewa mpaka hapo, ladies and gentlemen? Vile vile mawakili hao wa familia ya Nderitu Gachagua wanasema kwamba kando na mkahawa wa Vipingo kuna Vipingo Beach Resort Limited owned by Queengate Service Apartment in Nairobi, Lang'ata View Apartment in Nairobi County and Vipingo Beach. So kuna Vipingo Beach upande wa Nairobi na kuna Vipingo Beach upande wa Mombasa. Wanasema kwamba zote mbili ni za ndugu ya Gachagua mwenye aliweza kufariki. Of course tunajua kwamba I think ilikuwa ni 2017, 2018, 2019 there, kuna ndugu ya Gachagua mwenye aliweza kufariki kupitia kwa ajali kipindi ambapo alikuwa anatoka Nyeri akielekea Nairobi kwa gari. Gari lake likaweza kuanguka na akafariki. Alikuwa ni governor wa kaunti ya Nyeri. So Gachagua anasema kwamba hayo mali ambayo serikali imeweza kumwekea si yake, ni ya ndugu ya Rigathi Gachagua. Kulingana na ushahidi ambao uliweza kuwasilishwa kwa bunge la kitaifa, wanasema kwamba Vipingo Beach Resort ambayo wabunge wanatuhumu kwamba ni ya Rigathi Gachagua iliweza kununuliwa na ndugu yake Rigathi Gachagua mwenye aliweza kukufa, Nderitu Gachagua, mnamo mwaka 2008 Agasti tarehe 5. Wameweza kuweka mpaka tarehe kwamba hiyo Vipingo Beach yenye wabunge wanasema kwamba ni yake iliweza kununuliwa mwaka 2008 tarehe 5 mwezi wa Agasti. Na huo mkahawa wa Vipingo uko na jina la mtoto wa Gachagua ambaye anaitwa Kevin Rigathi Gachagua pamoja na Kate Ikunu Gachagua kama directors, kama wakurugenzi. So kwa sababu watoto wa Nderitu Gachagua walikuwa ni wadogo, watoto wa Gachagua ambaye ni deputy president nao wakaweza kuchaguliwa wakuwe directors kwa muda, wasimamie ule mkahawa, kwa sababu hawawezi wakaacha ule mkahawa uweze kupotea. Na huo mkahawa una shamba la ekari 10,000 kulingana na ushahidi ambao waliweza kuutuma kuelekea kwa bunge la kitaifa. I'm just explaining to you yale ambayo yameweza kufikishwa katika bunge la kitaifa. Kando na Vipingo Beach Resort, ndugu ya Gachagua ambaye aliweza kufariki, Nderitu Gachagua, alikuwa mumiliki ama familia yake ya Nderitu Gachagua inamiliki Olive Garden Limited, vilevile inamiliki Hard Rock Quarries Limited, 888 Construction Limited and Queen Gate Service Apartment Span and Resort Limited. So kulingana na Rigathi Gachagua anasema kwamba hizo hoteli zote zenye akina Oscar Sudi wanasema kwamba Rigathi Gachagua ameweza kununua chini ya miaka 5 ni za ndugu yake Rigathi Gachagua mwenye aliweza kukufa, mwenye anaitwa Nderitu Gachagua. So kulingana kwamba yeye ndio kijana peke yake ama mvulana peke yake mwenye ameweza kusalia kwao, mwenye yani tuseme for example yuko kwa uongozi, wakaweza kumchagua kama executor mwenye atakuwa anasimamia yale mahali kwa muda. Atakuja kuambia watoto wa Nderitu Gachagua kwamba wewe baba yako alisema kwamba upatiwe hoteli fulani, wewe upatiwe hoteli fulani. Because kipindi ambapo Gachagua alikuwa kwenye kanisa siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024 kutoka upande wa Karen, niliweza kumsikia akisema kwamba my brother, my late brother worked so hard to acquire property for his children. Let him rest in peace. So akasema kwamba yale mali ni ya ndugu yake, so waache ndugu yake aweze kulala. Kama wanataka kuweza kumsulubisha, wamsulubishe yeye mwenyewe, waache familia ya ndugu yake, waache kuingilia mali ya ndugu yake. According to late Nderitu Gachagua's lawyer, Deputy Rigathi Gachagua alongside Mwai Mathenge and Njoroge Regeru were appointed as executors of the late Nderitu Gachagua's will. So Gachagua, brother ya Gachagua ama brother ya ama ndugu ya Rigathi Gachagua walikuwa ama ndugu ya Rigathi Gachagua mwenye alikuwa anaitwa Nderitu Gachagua alikuwa ameandika will. Unajua will kwa Kiswahili tunasema kwamba ni matamanio, jinsi ambavyo mali yako unataka yakuje kugawanywa, kuwa distributed kwa watoto wako. So kulingana na yale matamanio ya ndugu yake Rigathi Gachagua, wanasema eti kwamba ndugu yake alikuwa amesema kwamba Rigathi Gachagua, Mwai Mathenge pamoja na Njoroge Regeru waweze kuchaguliwa kama wasimamizi, alafu baadaye kipindi ambapo watoto wa Nderitu Gachagua watakuwa wakubwa, Rigathi akuje kuwagawia mali yale. So ni pigo sana kwa Rais William Ruto, Oscar Sudi, Kimani Ichungwah pamoja na Eric Wamumbi, Betty Maina kuweza kusema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kupata mali chini ya miaka 5, kipindi ambapo imeweza kusemekana kwamba hayo mali ni ya ndugu yake Rigathi Gachagua mwenye aliweza kufariki. Mimi naona, ladies and gentlemen, serikali hii ni kana kwamba inafanya Rigathi Gachagua kuwe popular, apendwe na Wakenya wote. I'm not Rigathi Gachagua's sympathizer, but let me tell you, Wakenya tuko na tabia moja, huwa tunapenda sana kuhurumia yule ambaye anateswa. So uliweza kuona siku ya Jumapili Rigathi Gachagua aliweza kuomba msamaha. So kipindi ambapo Gachagua aliweza kuomba msamaha, William Ruto ataonekana kwamba yeye ndiye anatesa Rigathi Gachagua. Up to an extent Gachagua kuweza kuomba msamaha. Nakumbuka kuna kipindi ambapo Rigathi Gachagua, okay, nakumbuka kuna kipindi ambapo William Ruto akiwa deputy president aliweza kuomba msamaha, Uhuru Kenyatta aweze kumsamehe. So Rigathi Gachagua kuomba msamaha, Ruto aweze kumsamea, sio mtu wa kwanza. Gachagua is following what Ruto did 2022. Kuna wale ambao wataniambia tu kwamba kuna eti William Ruto hakuwahi omba msamaha. Ndio huyu hapa William Ruto akiomba Uhuru Kenyatta aweze kumsamehe.
I also know that serving as deputy president, I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness. I know also in this journey, many people have hurt me. But on this prayer breakfast, everybody, I forgive everybody. I want us to go into this election free of the debt of hurt and free of the debt of forgiveness.
What is your take, ladies and gentlemen? Please piga subscription, like video, bonyeza kengele, Alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. See you in the next video. Asanteni sana.